النبي ذك الله بصره فقال ما زاغ البصر وما طغى، وذك الله لسانه فقال وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، وذك الله فؤاده فقال ما كذب الفؤاد ما رأى، وذك الله عامة فقال وإنك لعلى خلق عظيم. أيها السادة الأعزاء، أوصيكم والنفس بالتقوى الله, na kuhusia na ninajihusia peke yangu tuzidi sana kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, haipiti masiku machache tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao mashehe wetu wakubwa na wadogo wote kwa jumla wamejaribu kutuelekeza kwa kuweza kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndani yake mlikuwa mambo mengi ambayo Muislamu angelibahatika kuyapata. Huyu mwaka mzima utauhesabu hauna matatizo yoyote ikiwa utakuwa uko hai. Ndani yake mlikuwa rahma, ndani yake mlikuwa maghfira, ndani yake mlikuwa kuokolewa kutoka katika moto ili uweze kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu amemzungumzia Luqman katika Qur'an. Huyu Luqman Mwenyezi Mungu amemjalia hekima, akamjalia akamwambia, walaqad ataina Luqman alhikma anishkuru lillah. Luqman hikma yake ameibeba kwa watoto wake. Alipoibeba kwa watoto wake, akamwambia Luqman, ya bunayya. Luqman amemzogelea mtoto wake akamwambia, ewe mwanangu, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ewe mwanangu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni dhulma kubwa sana ambayo mwanadamu ukiifanya, Mwenyezi Mungu anakuwa mwivu, anafungua vita pamoja na wewe. Waman yashkur fa innama yashkuru li nafsi. Luqman, Mwenyezi Mungu amemjalia hekima. Katika hekima yake Mwenyezi Mungu akamwambia, na utushukuru sisi kwa sababu tumekupa ile hekima, utaratibu, mvumilivu, mkimya na kila kitu. Huyu Luqmani akachukua hekima yake akaibebea mtoto wake akamwambia, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usimshirikishe Mola wako kwa sababu shirki ni dhulma kubwa sana mbele yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kusema ndugu Waislamu, ukimfunza mwanao mtoto wako kitendo ambacho kitakwenda kinyume au kikamfadhilisha kinyume na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi fahamu inna shirka la dhulmun adhim, wewe umefungua vita pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Muislamu unataka kumfunza mwanao, mfunze dini. Dini ikimuingia ndani ya roho yake, amini kwamba ni faida kubwa unapata fi dunia wal akhirah. Yani ikiwa utabahatika baba yako hakukuvuta katika dini, hakukunyang'anya katika dini, hakukupunja kukufunza katika dini, basi nenda umlilie Allah subhanahu wa ta'ala akupe mwangaza wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala katika hali usiyoijua. Lakini ukitembea maisha yako kinyume na Allah, basi chunga gharka ya Allah, chunga gharka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka Luqmani akamwambia mwanaye, wala tusawir khaddaka linnas, usipupie sana kufanya kitu cha kuweza kuvunja nyoyo za wanadamu.
Wala tusaghir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha innaka lan taghruka al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Wala tusijithamanishe katika wanadamu ili hatutapita mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu akitaka kukuvunja haimuombi dakika mbili. Kwa hiyo hakuna budi isipokuwa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Kenye tumekosa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala iwe ibra kwetu na iwe njia ifunuliwe ili rahma za Allah tuzipokee bila matatizo yoyote. Hakuna kitu kinabadili maisha ya mwanadamu isipokuwa kuinua mikono midhalili kumwomba Mwenyezi Mungu, niko kugoshi unibebe kudroite, niko kudroite unibebe kugoshi, siswalage unijalie ni swali, sitoage zaka unijalie nitoe zaka, sitoage swadaka unijalie nitoe swadaka, nanungunisha watu unijalie nisinungunishe watu. Wasbir ala ma asabak. Luqmani anamwambia mwanangu, mwanangu, wasbir ala ma asabak, subiri kwa yale yote niliyokupatia kama vile mtihani. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika hayo ni katika maisha mazito. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwambia ndani ya Qur'ani, walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin. Pande zote mbili hamtoingia pepo mpaka Allah awape vizito muyapite, ndio utaipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa unasubiri kupata pepo tu kwa swala mbili ya Ijumaa, ujue hutaipata mpaka uitoe zaka. Kama ulikuwa unapenda mepesi katika dunia, hutoipata pepo mpaka upite katika vizito. Na ndiyo kwa maana Mungu anasema walanabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin. Hauwezi ukaipata pepo mpaka upite katika mambo mazito. Kabla hujayapata hutoingia katika pepo. Hutoipata pepo mpaka ukabiliane na vizito. Na ndiyo kwa maana pepo Waislamu lazima tuitafute na tuiachie mwanya ili Waislamu wapate fursa ya kukutana na Mola wao kwa usalama. Tuiachie mwanya ili Waislamu wapate fursa ya kufanya ibada yao kwa kimya. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a wa innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. Lakini ndugu Waislamu, kwa ushauri wa mwisho ni kwamba man kana yaabudu Ramadhan, ambaye katika sisi aliona mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio uko special katika miezi 12, fa inna ramadhana qad intaha, basi atambue ya kwamba Ramadhani imekwisha, Ramadhani imeondoka. Na kila mtu baadhi yetu hapa, hakuna mmoja wetu ambaye anaweza kusema ana uhakika kamili ya kwamba Ramadhani ya 2023 atabahatika kuweza kuidiriki. Fa inna Ramadan qad intaha, Ramadhani imekwisha kwisha. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha huwa hayyun, Mwenyezi Mungu ambaye yuko hai, mwenye alikuwa na muabudu atambue mpaka sasa yuko hai Allah subhanahu wa ta'ala, anatutizama mwanzoni mpaka mwishoni. Na labda sisi hapa wenye kusali hapa hatutopatikana. Ni kusema Allah ana nguvu zake, ni kusema Allah ana miujiza yake katika sisi ambaye hataki kumtambua Allah. Mashehe wanatuzungumzia usiku na mchana, Unataka baba yako afe ndo ujue kama Mungu yupo? Manake baba akifa ukilia ndo hiyo siku unajua Mungu yupo. Unataka mama yako aikae, asafishwe, azikwe, ulie, twende makaburini mpaka azikwe njo useme Mungu yupo. Kwa nini unataka mpaka ishara ya Mungu ije ndo upate mshituko ndani ya roho yako kusema Mungu yupo? Ukizani Mungu yupo tu siku ya Ijumaa kuja kusali, basi ujue wewe hautakutana na wenye kusali siku ya Kiyama, hautakutana na mtume siku ya Kiyama. Ukitaka uache dini barabarani, Mtume anasema man lam yahtam bi umuri lislam falaysa minna, ambaye katika sisi hatojishughulisha na shida hizi za Kiislamu falaisa minna, hatofufuka na mimi mtume siku ya Kiyama. Ukitaka wiki moja ulale bila kuwaza dini, mwezi ulale bila kuwaza dini, mwaka ulale bila kuwaza dini, uje tu uswali Ijumaa. Man lam yahtam bi umuri lislam falaysa minna. Usijivunishie kuja kusali hapa Ijumaa, umevaa vizuri, unarudi nyumbani unadhani utafufuka na mtume. Wala kusali peke yake, usizani utakutana na mtume siku ya Kiyama. Yani usijilimite kwa kitu kimoja, tujilimite na kuendesha dini yetu Waislamu. Kwa siku fikiria kidogo ajili ya dini yako, ili dini izogee mbele. Wazee waliokutwa wametuacha katika hiki kitu, na sio kusema Mungu aliwabagua, hapana. Mungu hakuwabagua wale wazee kuwabeba haraka. Kuna sababu wale wazee walizaa watoto wakakaa, kila mtu kimuuliza mtoto wa Ibni Musa, Ibni Ahmed, Ibni Jumapili, Ibni Kabemba, Ibni Musa, Ibni Hasan, Ibni Hussein. Mungu ana sababu ya kuwabeba, akazaa watoto na akawaacha kutumikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema man lam yahtam bi umuri alislam falaysa minna, ambaye hatojishughulisha katika sisi wote hapa kutumikia dini ya Kiislamu izogee mbele, hatofufuka na mtume siku ya Kiyama. Faman shaa falyu'min, atakayetaka baadhi yetu aamini. Waman shaa falyakfur, atakayetaka baadhi yetu akufuru. Inna adhabi la shadid, lakini adhabu ya Allah ni kubwa sana iwezekanavyo. Allahumma innaka afuwun ya karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun ya karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin. La tad'a lana dhanban illa ghafarta, wala maridan illa shafayta, wala hamman illa farajta, wala aiban illa sattarta, wala maitan illa rahimta, wala usran illa yassarta, wala daynan illa qadayta, wala hajatan min hawaij ad-dunya wal akhirah illa qadayta wa yassartaha lana ya rabbal alamin. Thumma ridaka ala habibina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma rida Allah ala ashabihi khulafai ar-rashidin minhum Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wa Uthman bin Affan radiyallahu anhu, wa Ali bin Abi Talib karrama Allah wajhahu radiyallahu anhu, والتابعين والتابعين لهم بإحسان ويقين إلى يوم الدين.